Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Karibu sana uketi, mtumishi wa Mungu Pastor Evelyn kutoka Mwanga. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie umependeza sana. Ninyi ni watu wa thamani sana. Mimi nawapenda hivyo hivyo mlivyo, si ndio eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijamleta mtumishi wa Mungu, neno hili limekuwa likizungumza kwa nguvu sana. Mimi sio mhubiri na sitaki kuhubiri. Haleluya. Isaya sura ya 30 mstari wa 19, 20 na 21. Hili ndio neno langu ambalo nataka likusaidie katika kongamano hili. Na sitaki kuhubiri, lakini nataka tukulisoma alafu niliache neno liseme lenyewe. Anasema, kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu. Picha ya kanisa. Anasema wewe hutalia tena. Mungu kija nako mwambie hutalia tena. Hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Mimi sijui umekuwa ukipita mahali gani, lakini Mungu anakuonea rehema, anakuonea huruma kwa kilio ambacho umekuwa unapitia. Anasema hivi, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu. Kwa hiyo Mungu anakwenda kujibu. Anasema mstari wa 20, na ingawa Bwana amekupa chakula cha shida na maji ya msiba. Mimi sijui umepita mahali gani, lakini inawezekana umepita mahali umekula chakula cha shida, umepata msiba. Yani kuna mambo huyaelewi, yani hata wewe mwenyewe hujielewi, hujielewi. Anasema lakini walimu wako hawatafichwa tena. Yani Mungu amekuletea walimu hawa ili wakusaidie. Na nashukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Amoke ambaye atakwenda kutuhudumia katika siku hizi mbili pamoja na mama na mtumishi wa Mungu Emma. Walimu wako hawatafichwa machoni pako. Na anasema ila macho yako yatawaona walimu wako. Kwa hiyo Mungu anaenda kujifunua kupitia walimu hawa. Haleluya. Ninajua kuna kitu wamekibeba. Kila mahali watu walipoona tangazo hili wamenitumia ujumbe wa baba. Kila mmoja anasema neema izidi, neema izidi kwa watu hao. Kwa nini? Kwa sababu tu muonekano wao unaonyesha neema ya Mungu ambayo inakuja katika maisha yako. Haleluya. Alafu angalia mstari wa 22. Hili ndio nataka ulisikia. Anasema hivi, utakapokuwa unasikiliza mafundisho haya na masikio yako yatasikia neno nyuma yako. Kwa hiyo tarajia kusikia neno nyuma yako likisema njia ndiyo hii uifuate, ambayo itakutoa katika shida na kile ambacho unakipitia. Amina. Anasema mgeukapo kwenda mkono wa kuume na kulia, na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo sauti itakuja. Hebu mwambie jirani yako, tarajia sauti. Mshike ukiamini, mwambie tarajia sauti. Mwambie tena, mshike ukiamini, mwambie tarajia sauti. Mwambie tena tarajia sauti. Si unaweza ukasimama pale ulipo ukamwambia, mwambie hebu inuka jirani yangu, tarajia kusikia sauti. Haleluya. Na mimi nasema kuna sauti inakuja. Nasema kuna sauti inakuja. Nasema kuna sauti itasema nawe. Nasema kuna sauti itainuka ndani ya mtumishi wa Mungu ambayo itasema na maisha yako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu hakuna hali ambayo watoto wako wanaipitia ambayo Mungu hutamtumia mtumishi wako kusema. Ninaomba neema inayofanya kazi juu ya madhabahu hii ikamkalie saa hii katika jina la Yesu Kristo. Ulimi wake hautakuwa mzito, bali ulimi wake utakuwa mwepesi katika jina la Yesu. Maneno yako yatajaa katika kinywa chake, naye atalisema neno la saa kwa ajili ya maisha yetu. Baba, asante kwa ajili ya neno la saa ambalo unaliachilia juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Weka makofi yako pamoja ninapomleta mtumishi wa Mungu mpako mafuta wa Bwana Amoke kutoka Dar es Salaam, alihubiri neno la Bwana. Oh, hallelujah. Amen, amen. Naomba ile microphone yake tafadhali mama. Hallelujah. Na watu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wanawake wa MTBC, Bwana asifiwe. Nataka nisikie sauti ya mwanamke ambaye ni jibu la vizazi. Nataka nisikie sauti ya mwanamke ambaye hajaja kutania jioni ya leo. Mwanamke anayejua ya kwamba leo maisha yake yanabadilika. Mwanamke anayejua ya kwamba ugonjwa ule mwisho ni leo. Yale mashetani mwisho ni leo. Ule ukiwa mwisho ni leo.
Kuonewa mwisho ni leo. Nataka unisikilize kwa makini sana. Hatujaandaliwa hii semina na baba kwa sababu walikuwa hawana kitu cha kufanya. Wameandaa hii semina kwa sababu kuna wanawake wanaotakiwa kubadilishwa maisha yao. Nataka tuweke wakfu siku mbili ambazo tutakuwepo hapa. Jitaje kwa jina mbele za Bwana. Mwambie Yesu, mimi Mocky niko hapa. Hata kama kwetu kuna waganga, mimi nipo. Nitazame mimi ujibu. Hahitaji watu wengi, anakuhitaji wewe. Anahitaji kuona moyo wako. Are you hearing me somebody? Hatujatoka Dar es Salaam kwa sababu tumekuja kucheka, kwa sababu tumekuja kutembea. Tumekuja ili jina la Yesu litoke kwenye kizazi chako liende kwenye kizazi cha pili na cha tatu na cha nne. Randa bahatagabai. Nataka unyanyue mikono mbele za Bwana. Nataka umwambie Mungu, hizi siku mbili maisha yangu hayatakuwa ya kawaida. Usiangalie hali ulionayo. Nimeshangaa neno ambalo baba amelisema ya kwamba yale machozi uliolia hautalia tena. Yoyote uliyekuja unaitwa mkiwa, uliyekuja unaitwa uliyeachwa, hautaachwa tena, hautasumbuka tena. Uliyekuja na magonjwa unapona. Uliyekuja uelewi utaelewa. Uliyekuja uoni njia utaona njia. Sahau umekuja na nani. Are you hearing me somebody? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema sahau umekuja na nani. Tunapoongelea vizazi, this is a very serious business. Kuna wanawake baba ambao ni kina Rahabu, lazima waingie kwenye historia nyingine. Kuna kina Ruth wako hapa, lazima waingie kwenye historia nyingine. Kuna kina Esther wako hapa, lazima waingie kwenye historia nyingine. Saa hii ndio saa ya mwisho ya kuhisi kwamba ukuwahi kumuona Yesu. Mungu aliponiambia kwa habari ya hii ibada, aliniambia kitu kimoja cha ajabu sana, ya kwamba sikupeleki Moshi kwa sababu nataka tu uende Moshi, hujaenda muda mrefu. Na kupeleka Moshi kwa sababu kuna kizazi ambacho lazima kizaliwe. Mama ameniona nikiwa sina ramani ya maisha, nikiwa kama wewe, sieleweki, sina kitu, hakuna anayenijali, hakuna anayenijua. Vitu vingine hatuwezi kusema mama, unanielewa. Lakini tulipita kwenye rejection za ajabu bila kujua aliyekataliwa ndio aliyekubaliwa. Nataka saa hii inua mikono yako mbele za Bwana. Mande kobahaya zedoka maya kadabahaya hianoma siabai. Usinyamaze kimya. Uwepo wa Bwana ni mwingi sana hapa. Nataka umwambie Yesu, nimefika. Yesu nipo. Angalia hali nilionayo. Angalia hali nilionayo. Aroba yaka yekona mabahaya yadoba katabai yekoradabai. Oh ya Baba, Baba, kila aliyekuja hautamtupa nje, hautamtupa nje. We are charging the atmosphere. Aradoba yekarapa yekorianoya yekoriadabaya. Aliyevunjika moyo, ile saa imefika. Aliyeumia, ile saa imefika. Anayeona hawezi, ile saa kuinuliwa imefika. Yesu, neno moja tunalolijua, wewe upo hapa, wewe upo hapa, wewe upo hapa. Ninaona Roho Mtakatifu akipita juu ya watu. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. Mwambie hayo maneno, mwambie hayo maneno. Yesu nitembelee. Hii sio semina ya mtu mmoja, ni ya kila mtu aliye tayari. Mwambie nitembelee, hata kama moyo umeinama. Mwambie nitembelee Yesu, nitembelee Yesu. Ayabo yekorabai yekoriando yekosabahaya. My God, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. My God. Harodabai Yekona bai zegeda bai, malaika wako kila mahali. Ninasikia sauti ya mtu aliyekuwa analia, saa ya kunyamaza imefika. Wasaidiane na watu. Ekoya pa yendariakopa, hakuna usilo weza. Yakapa, hakuna usilo weza. Hakuna usilo weza. Yekorianda, hakuna usilo weza. Nisikilize, haya sio maneno ya kawaida. Mpe babako heshima anayostahili. Mkumbushe, mimi nimefika mwisho, lakini kwako hakuna usiloweza. Mwambie hayo maneno, mwambie mimi siwezi, ila wewe unaitwa Elohim, unaitwa Adonai. Ariakopa yekapapa. Kabla ya lolote, mpe taarifa, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, sijui mwingine, sijui mwingine. Wewe ni Mungu wetu. Hey! Rakota, umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Inua mikono, mwambie hayo maneno. Maishani mwangu hakuna, hakuna. Rudi hayo maneno, hakuna. Yeah, yeah, yeah. Hakuna. Ninakujua wewe, ninakujua wewe, kwako hakuna, hakuna. Leo ninainua mikono nikisema, wewe, wewe, wewe ni umetukuka yakoya, hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Yeah! Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Yesu, asante kwa ajili ya uweza wako. Yesu, asante kwa ajili ya uponyaji wako. Yesu, asante kwa ajili ya kuanza kuganga mioyo mapema. Asante kwa sababu unatunyunyuzia maji, unatunyunyuzia maji, unatupa taarifa ya kwamba upo, unatupa taarifa uko tayari kupokea vizazi vyetu ili viwe vya kwako. Tunakushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana.
Amen.
Mengi mengi zaidi ya hayo. Anastahili mengi mengi zaidi ya hayo. Hayo ni ya baba wa nyumba na mama wa nyumba. Nataka tupige ya Yesu. Tupige ya Yesu. Tumpigie mwamba. Tumpigie Adonai. Tumpigie Elohim. Tumpigie yule ambaye anasababisha maisha yetu yabadilike. Tumpigie yule ambaye leo hata wapa kicheko adui zetu. Tumpigie yule ambaye leo anapindua juu chini. Tumpigie yule ambaye alitasaliwa jiwe juu ya jiwe.
Mpigie yule ambaye anabadilisha jina lako. Hautaitwa uliyeachwa tena. Hautaitwa uliyepungukiwa tena. Nataka umpigie huyo. Huyo aliyewapa maono baba na mama, huyo. Huyo aliyesema leo ninakupeleka MTBC. Leo nakuhudumia MTBC. Leo nitasababisha familia yenu ijue kwa nini ulizaliwa mle ndani. Mpigie huyo.
Amen.
Amen, amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kipekee kabisa, kabla ya jambo lolote, nataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya mama na baba Mtalitinya. Mungu awabariki sana baba. Mungu awatunze sana baba. Asanteni kwa nafasi ambayo mmenipa. Nimeongea na mama mara nyingi sana na nikamwambia aache kuniita pastor. Mimi ni mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapaswa uogope ukiona watu wazima wanakupa cheo ambacho huna hata miaka 6 kwenye hicho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mama ninashukuru sana. Baba ninashukuru sana. Asante pia kwa kutupokea vizuri sana. Mungu awabariki viongozi wote wa kanisa.
Amen.
Na uongozi wa wanawake. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Ujasiri tulionao ni kwa sababu tumelala pazuri.
Amen.
Tumekula vizuri sana kuliko vitu vyote, usisahau hilo.
Amen.
Tumeletwa hapa salama.
Amen.
Mama amehakikisha kila kitu chetu kiko sawa pamoja na viongozi wengine. Baba, you have such an amazing woman. Asante sana. Tunashukuru sana. She is, she is, she is. Inatupa sana ujasiri wa kila tukimtazama mama tunamshukuru sana Mungu.
Amen.
Lakini kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya kamati ambao ameandaa ibada ya wanawake. Niliwaona wengine wachache jana, lakini wengine nimewaona leo. Mungu awabariki sana viongozi wote. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Lakini pamoja na mimi nimekuja na timu, kuna wenzetu walirudi kidogo nyumbani, mama anafahamu, lakini kuna wengine ambao tumebaki nao. Nimeongozana na mabinti zangu, mmoja anaitwa Wema, mwingine anaitwa Furaha. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili yao. Amen. Wote tumekuja kwa ajili ya kazi moja. Yesu ainuliwe na shetani apigwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ainuliwe na maisha yako yabadilike.
Amen.
Yesu ainuliwe na watu wajue kuna mahali ulienda siku mbili.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Mambo mengine ulikuwa unaona hayaeleweki, na niamini mimi leo Yesu atafanya yaeleweke.
Amen.
Atafanya yasiyowezekana yawezekane.
Amen.
Kuna maneno machache sana ambayo mama aliyasema hapa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninayesimama hapa ni mmoja kati ya jibu ambalo sikuwahi kufikiri naweza nikawa. Ameniona nikiwa msichana mdogo sana, nikiwa na hata sikuwa nakumbuka kwamba alikuwa anakumbuka kwamba nilikuwa nafanya kazi nyingi sana kwenye mikutano. Uweze hata ajua niko department gani, lakini nipo. Praise team wakichelewa nipo. Ushers wakipelea nipo. Nawahi kuja kufagia kanisa. Mwanamke amchae Mungu ni jibu la vizazi. Usichukulie kwa wepesi kabisa kitu ambacho mama Mungu na baba Mungu amewapa kwa ajili ya kutufundisha siku hizi mbili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakupitisha leo kwenye pointi hii moja tu ambayo itabadilisha maisha yako kabisa.
Amen.
Na kama tunavyojua neno la Mungu linasema utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza.
Amen.
Kwa hiyo kama unadhani leo tutamuona Yesu, subiri kesho ifike.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Hatujaja Moshi kuonesha chochote zaidi ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa hiyo hapo ulipokaa nataka ukae kama mtu ambaye unatarajia jambo kutoka kwa Kristo.
Amen.
Halafu mimi niko hivi, either una imani au huna, tutatumia yangu.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Mungu anajua mimi nikiwepo mahali ukiwa hutakiwi kuwepo.
Amen.
Akinituma mimi mahali, mashetani hayatakiwi kuwepo.
Yes.
Magonjwa hayatakiwi kuwepo.
Yes.
Kukata tamaa kutakiwi kuwepo.
Amen.
Kwa hiyo usianze, oh, imani yangu ndogo inatosha. Dada, inatosha imani yako. Imani yako inatosha. Wala sihitaji kukupa mstari. Oh, imani ndogo kama mbegu ya hakuna. Yaani tutakulazimisha uhudumiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasemaje baba? Wakasogea mpaka kwenye mlango wa mzuri. Wanamwambia nyanyuka, analeta utani. Alinyanyuliwa.
Amen.
Wazazi wajaingia gharama ili wewe ujisikie au usijisikie. Hatuko kwenye kujisikia.
Amen.
Leo hakuna kujisikia.
Amen.
Leo anayeumwa anapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambaye una ndoa, ndoa inapatikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambaye una mashetani anaijua sauti yangu.
Amen.
Yanatoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke amchaye Bwana ni mwanamke anayejua kulazimisha mambo yatokee.
Amen.
Kwa hiyo hata usitutanie, yani usiseme mimi naona kama uoni. Nakwambia uoni. Alafu sasa raha ambayo ninayo, baba na mama wamenipa ruhusa ya kuwa mimi. Unaona ninavyotamba eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na wazazi wanaojua wamezaa watoto vichaa.
Amen.
Yaani nakueleza matangazo mapema sana. Kwa sababu kuna watu baba kwenye kanisa wanajifanyaga wana maumivu yasiyoisha. 1994 aliniacha sawa. Leo tunamaliza huo uchungu, unatakiwa uendelee mbele.
Amen.
We vipi? Nina pumu yangu, una pumu yako.
Amen.
Wewe unaitwa Moki Pumu?
Hapana.
Unaitwa Stella Pumu?
Hapana.
Hakuna pumu.
Amen.
Hakuna sugar.
Amen.
Hakuna HIV.
Amen.
Unajua mama, ukiona mimi uliniita na nikakubali, ni kwa sababu kuna vichaa kama mimi ambao walikuwa wanatakiwa wapatiwe kichaa mwenzao awaweke sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi tuna maneno ya hivyo, yani mimi jambo langu mpaka tukae pembeni. Hatukai pembeni.
Amen.
Majibu yanapatikana hapa kwenye madhabahu.
Amen.
Majibu yanapatikana jioni ya leo.
Amen.
Kwanza wewe ulipo mbishi ushangai kwanza hadi hapo ushakubali, yani basi tena. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki kwa kutulea baba na kutupokea jinsi tulivyo. Mionekano ya nje na ukichaa vifanani. Amina baba yangu. Mithali 14 mstari wa 26 hadi wa 27. Unapoitwa kuja Moshi unajua unapambana na nguvu nyingi sana.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wamezoea maisha ya nyumbani kwao. Mithali 14 mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Kabla hujasoma, nataka niseme na wewe maneno machache. Halafu tutapita kwenye mstari, tutaingia kwenye neno la leo.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo mama aliniambia wakati anapiga simu, alisema natamani wanawake wawe majibu kwenye vizazi vyao. Wawe ni watu ambao wakionekana mahali Yesu anaonekana. Wawe ni watu ambao hata ukifa anasema fulani alikuwepo.
Amen.
Wawe kwenye familia ndio watu ambao vitu vinaweza vikagoma, lakini watoto wakikuona wewe wanajua ubwabwa tunao na tunatamba nao.
Amen.
Wakikuona wewe wanajua leo matatizo yamefanyaje?
Yameisha.
Yameisha.
Amen.
Kumcha Bwana manake ni nini? Kwa sababu inawezekana ni neno kubwa, tutaliweka kwa maana ndogo sana ili ulielewe. Nisomee huo mstari.
Kumcha Bwana ni tumaini imara. Watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuelezea kuna maana nyingi sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni kukataa uovu. Lakini wakati namuuliza Roho Mtakatifu akanipa huu mstari. Kumcha Bwana ni tumaini imara. Sasa ukisoma tu hapo mwanzoni unagundua huu mstari unaelezea matokeo ya kumcha Bwana.
Amen.
Ya kwamba unapomcha Bwana unajifanyia nini? Unajipa tumaini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana rahisi, mwanamke amchaye Mungu ni mwanamke wa aina gani? Anayefanya mambo ya Mungu kuwa ya kwake.
Amen.
Hata kama anamjua kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayefanya mambo ya Mungu kuwa nini?
Ya kwake.
Ya kwake, hata kama anamjua nini?
Kidogo.
Kidogo. Lakini maana nyingine ya pili, mwanamke amchaye Mungu ni mwanamke wa aina gani? Anayeamua kubaki na Yesu hata kama mambo ya Yesu hayaelewi.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Anayeamua kubaki na nani?
Na Yesu.
Hata kama mambo ya Yesu hayafanye nini?
Hayaelewi.
Kuna nyakati kwenye maisha hatubaki kwa Mungu kwa sababu tumemuelewa sana.
Yes.
Tunabakia kwa Mungu kwa sababu tunampenda.
Amen.
Tunabakia kwa Mungu kwa sababu ndiye tuliye naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa unaposikia neno mwanamke amchaye Mungu, Ni mwanamke ambaye amechagua kumtii Mungu katika hali zote.
Amen.
Amechagua kumpenda Yesu katika hali zote.
Amen.
Amechagua anijibu au asinijibu, pendo langu kwake liko pale pale.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa twende kwenye mstari. Neno la Mungu linasema kumcha ni nini?
Bwana Tumaini imara.
Tumaini imara. Mwanamke anayemcha Bwana ni mwanamke mwenye tumaini.
Amen.
Ni mwanamke ambaye anajua leo inaweza isitokee, kesho itatokea.
Amen.
Na nipo hapa kukuambia hiyo kesho ni sasa.
Amen.
Hiyo kesho uliyoisubiria ni leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini anasema watoto wake watakuwa ni kimbilio? Maono ambayo baba na mama walikuwa nayo kwenye hii semina, kwenye hii kongamano la wanawake, anasema kumcha Mungu, mwanamke amchaye Bwana ni jibu la vizazi. Na mstari unatuambia mtu yoyote anayechagua kukaa na Yesu kwenye hali zote, watoto wake watamuona ni kimbilio.
Amen.
Tuna siku mbili za kuhakikisha watoto tuliowazaa sasa na baadaye wanajua Mungu wetu ni Mungu wa aina gani. Wanajua bibi yangu ni bibi wa aina gani, shangazi yangu ni shangazi wa aina gani. Baba, watu wakikosa kazi mjini na mama au mahali popote, anajua kabisa nina qualification, lakini wamenifanyia vibaya. Utasikia simu moja, halo babu, wamenifanyia vibaya. Babu hapo yuko Kisarawe, au tuseme babu yuko Rombo. Anapiga simu kwa babu yake. Babu anamwambia nitajie majina ya watu watatu. Wa kwanza anatajwa Amoki, wa pili anatajwa Mama Elizabeth, wa tatu anatajwa Teresia. Wamekufanyeje? Kazi ilikuwa ya kwangu, wamepeana wao kwa wao. Nini kinamfanya huyu mtoto asipige simu kwa mtu yoyote da, aende kwa babu? Kwa sababu babu ana beba vizazi.
Amen.
Waganga wanafanyaga hivyo. Sasa kuanzia leo watu wakitafuta majibu mjini Rando Bahaya, wanaulizia Mama Elizabeth yuko wapi?
Yeah. Wapi?
Wewe uko wapi?
Amen.
Mtu ambaye Mungu amemkusudia awe majibu kwenye vizazi ni mtu ambaye karakta yake ya kwanza anamcha Bwana.
Amen.
Amemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Amen.
Amemfanya Bwana kuwa ngao yake.
Amen.
Pamoja na mapito unakaa hapo hapo.
Yes.
Pamoja na shida unakaa hapo hapo.
Yes.
Nikiangalia sura yako, yani hata hapa penye kama una uhakika hivi leo kinaitika kitu, kiniamini mimi, kinaitika.
Amen.
Mapema Yesu, kama unajua una habari ya kufanya usinipeleke. Mimi nimepita maisha magumu sana. Nimepita baba kwenye hali ambazo unajiuliza hivi kwa nini hawaniombei hivi katokea? Kwa nini kuna drama? I hate drama. Simpendi Mungu asiye na matokeo baba.
Amen.
Kama anajua aji siendi.
Amen.
Unasimamaje kwenye kusanyiko la watu ambao wamekataliwa, wamefanywa vibaya na wanaondoka wakiwa vile vile? Sio leo.
Amen.
Ndio maana nikakwambia na kujisikia kwako vibaya tutakunyanyua kwenye siti.
Amen.
Kwa sababu humo ndani babu yumo, bibi yumo, ex-boyfriend yumo. Una mchanganyiko wa kila vurugu. Hapa sasa hivi naongea mwingine anawaza hivi zile kande lita chumvi kweli? Maliza, nipo hapa hapa.
Amen.
Utatoka utarudi, nipo hapa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizi siku mbili hebu mpe Mungu nafasi.
Amen.
Tunapoongea kumcha Bwana, tunaongelea mtu ambaye anakomaa na jambo lake, akiamini kuna siku Mungu atanitokea.
Amen.
Akiamini kuna siku Mungu atanitokea.
Amen.
Ishara ya kwanza kwamba saa yako imefika, Mungu anaandaa ibada kama hii.
Amen.
Kukwambia sasa ulinisubiri muda saa imefanyaje?
Mrefu. Imefika.
Imefika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kati ya vitu vya msingi sana ambavyo unataka ujue, nataka niseme na wewe naingia ndani kidogo. Nimekueleza maana kumcha Bwana, tumesoma mstari. Ni kuwa mwanamke ambaye unamtii Mungu kwenye nyakati zote. Hata watu wakikusema vibaya, ningesema hapa nikupe mic uelezee ambavyo umepigwa mawe, uelezee ambavyo ulishaambiwa siku nyingi uachane na mambo ya MTBC, wewe ni mlokole usiye na faida, akili hauna, unashinda kanisani. Nisikilize, mimi nilikuwa kama wewe.
Yes.
Sasa hivi wale wote walikuwa wananiambia nashinda kanisani wanatamani turudi nyuma tushinde wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, mimi nimekuwa na mmoja kati ya your pastors anaitwa Teresia. Namfahamu siku nyingi nikiwa sina akili hata moja. Yaani hapa ndio Yesu kafanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwingine anayenifahamu vizuri ni kaka Chavala. Kitu kimoja ambacho sijisifia hata ukiuliza wanajua, nilikuwa nampenda sana Mungu Baba.
Amen.
Sana. Yaani mimi hata nivae nguo moja siku Yesu na kunena kwa lugha. Hey, rekeke Yesu unaweza, yededede. Ndio alikuwa mambo yangu. Kama wewe hivyo ulivyo. Nikakuwa nikiwa sielewi. Hivi kweli Mungu atakuja anikumbuke? Hivi kuna siku kweli nitasimama kuwa jibu? Kesho nitakuonesha kitu. Sio leo, kesho. Mwanamke kabla haujawa jibu kwa vizazi lazima wewe mwenyewe uwe jibu.
Amen.
Lazima wewe uone matokeo kwanza.
Amen.
Yaani lazima ukisimama mbele za watu wewe una ushahidi wa Yesu unayemuongelea.
Amen. Amen.
Nikawaza kuna siku kweli nitakuwa tena 5,000 ya kwangu. Mimi nilikuwa nakopa huku nalipa kule, nakopa kule nalipa kule. Sasa kwa sababu unaumia sana na unaonekana unampenda Yesu, unakuwa very defensive. Unakuwa mtu wa kujitetea tetea na kuogopa ogopa. Kuna mtu aliyeacha na aliyeacha ovyo ovyo kama mimi. Wewe hujaachwa wewe. Mimi nimeachwa baba na wanaume wengine mpaka wanauso kama sahani. Aliniuzi yule kaka. Bado ukienda kwa Yesu baba anakuambia subiri, nitakutendea mema, nitakuonekania. See what the Lord has done.
Amen.
Wewe unafikiri umeachwa na aibu, alikuja hadi kwetu. Wewe mbona urudi? Akachochora. Niliona naye hawa wanajua ninachosema. Nikasema Mungu we mwamba. Bora huyu mjinga huyu hakunioa. Amechakaa baba, amekuwa mbaya. Lakini muda ambao sijajijua mimi ni jibu, niliona Mungu ananionea.
Yes.
Kama wewe unavyoona.
Amen.
Kwamba mbona Mungu haji. Nyimbo unayojua leo, ningekuwa na mabawa we Yesu we, ningeruka mimi we. Uende wapi? Kaa kanisani.
Amen.
Uruke uende wapi? Unafikiri mabawa bei rahisi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malizia kucheka maana dakika chache zijazo nimekwambia patakuwa juu nini? Na kusaidia moyo wako ili uelewe uhalisia ukoje.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu huwa anaviweka kwa mtu au anaviweka kama kiashiria kwa mtu ambaye ni jibu la vizazi. Unasikia ninachokwambia?
Amen.
Wengi tukiviona hivyo vitu huwa tunamwaza shetani kwanza. Hatujui ya kwamba Mungu anaviletaga hivyo vitu, anasababisha hayo matukio ili wakati wako unapofika asiwepo atakayesema alisimama na akabeba utukufu wa Bwana.
Amen.
Andika na mimi point ambayo nataka kukwambia. Unajuaje wewe ni jibu la vizazi? Kutengwa na kukataliwa na watu, vitu na mazingira. Kutengwa na kukataliwa na watu, unaweza ukaweka koma, vitu na mazingira, alafu malizia bila sababu ya msingi. Nimeshasikia watu wanaguna. Ndio maana Juma kachochola. Narudia tena, kutengwa, kukataliwa na watu, vitu na mazingira bila sababu ya msingi. Moja kati ya vitu mama na baba ambavyo mimi vilinitesa sana mwanzoni, ambapo nilikuwa naita so called spirit of rejection. Kwangu mimi ilikuja kama roho ya kukataliwa kutoka kwa shetani. Ndio nilichokuwa nakijua. Kati ya vitu ambavyo nimeteseka navyo bila wakati sijaelewa. Kwa sababu baada ya hapo ukiona mtu anakutenga unamwambia safari imeiva. Ilikuwa ninaona watu hawanipendi bila sababu. Jamani, mbona sijakufanyia kitu?
Ndio tunakuja kwa wale wasichana ambaye unatafuta sana pendo hadi unahonga. Labda nimnunulie t-shirt la Manchester. Labda nimnunulie labda. Mama, naomba nikueleze, na kuonga na bado anakimbiaga. Yaani mwanaume yuko mbele, wewe uko nyuma. Baby, baby. Mbona nimekuona online? Kwa hiyo kama umeniona online. Asubuhi blue tick, mchana blue tick, jioni blue tick, usiku unaona mama moyo. Mama, kanisa liko wazi. Una shida gani leo hakuna ibada za katikati ya wiki? Kuna kitu mama. Ah! Una shida kodi, nilichukua kodi. Nikampa Jumanne. Alafu nachosema ni uongo.
Kweli.
Alafu naongelea kwenye upande wa kwanza wa wasichana. Halafu kinachouma kuliko hivyo ni unavyoona Yesu amenyamaza nini? Kimya.
Kimya.
Hivi upo? Yesu upo? Kimya. Haupo? Uko wapi? Mpenzi wangu, rafiki. Tunarudi kwenye wimbo wetu. Ningekuwa, ningepaa, uende wapi unakaa Moshi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupitishe kwenye uhalisia, ndio maana natumia lugha rahisi. Una apply kazi na kuapply kazi na kuapply, hujibiwi. Basi sawa. Mimi na watu baba kule da, hadi mtu anaficha vyeti, jamani, ana masters, kazi ya diploma, anatoa kacheti cha diploma kule chini na hawampi kazi. Sasa nifanyeje jamani? Unakataliwa na kila mtu bila sababu. Ukiuliza nimefanya nini, hawana majibu. Baba, kuna makanisa mimi nilienda kusali, mapasta walinifukuza. Sijafanya chochote. Yaani unajua sio kwamba kujihesabia haki. Unajua baba, mimi najua na mdomo. Napenda kuongea. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mimi nilikuwa naambia mama, wewe unasumbuka kuniuliza if I'm okay. If I'm not okay, I will say. Wewe ni mama yangu. Sasa niteseke nini and she's my mom? Unasikia ninachosema? Si nilikwambia hivyo mama? Nikamwambia ni mama, mimi hata ningatwe na mbu. Hata nikiona hili jambo unapaswa kulifahamu, simu moja. Najijua. Kwa hiyo nikiona nimeenda sehemu ambayo namtarajia Mungu, na nyamazaga nini baba? Kimya. Utasema mimi ni introvert. Siongei hata kidogo. Kumbe najua. Sasa baba, unajitahidi kunyamaza nini?
Kimya.
Bado unafukuzwa. Unaona hilo jambo linapochanganya?
Amen.
Unaficha vyeti, basi unapeleka cha certificate, bado kazi ufanye nini?
Upewi.
But yote ni nafuu. Unamtaji upati frame. Yaani unasema kabisa Mungu nisaidie, umekuja Jumapili hapa baba, Jumapili iliyopita au kama ile nyingine sikumbuki, baba alikuwa anafunza somo la ulimi. Nilikuwa natamani kuvuta ulimi wangu nje. Bwana asifiwe sana. Nikasema hapa kazi ipo hapa.
Amen.
Unaomba baba, nakwambia Mungu nisaidie, huu ulimi usiniletee matatizo. Tunamaliza kabisa. We mwishoni baba akakemea mashetani. Mimi nipo kwenye ibada, unafikiri mimi niko da? Mimi nawajua wa baba waliopewa vitu na Mungu.
Amen.
Ni hatari sana kama mimi niko da namfuatilia baba. Alafu wewe uko hapa unamchukulia nini?
Poa.
Hatuwezi kufanana.
Amen.
Waheshimuni sana ambao Mungu amewapa.
Amen.
Wasikilizeni sana.
Amen.
Nilikwambia mama, mimi nilikuwa nakaribia kuzingua kwenye somo la malezi. Nilikwambia baba alifundisha kwenye Young Ministers. Ni Mwanza. Nikawa nasikiza hapa nachoma hapa. Inakutaka uelewe sana na uwe mnyenyekevu sana kuwafuatilia watu. Baba anapita kwenye somo la ulimi, unamwambia Mungu, jamani mimi okoa ulimi wangu, okoa, unajipiga piga mdomo kama Isaya, ole wangu mimi mwenye mdomo mchafu. We kaka, baba anakemea kaa kweli linafanyaje? Linawekwa. We baada ya kaa ukitoka hapo nje hapo unategemea baba leo ulimi wangu umepona basi watu watanikubali. Ndio unarudi kusema bora nibaki na ulimi ule ule. Ninachokwambia ni uongo.
Kweli.
Unachoka. Unaona mbona mimi na hii changamoto? Usichokijua unapoona hali ya kukataliwa bila sababu ya msingi, ni kwa sababu Mungu amekuweka kwa ajili ya kuja kuwasaidia wengine baadaye. Hataki mtu yoyote aseme kwa sababu yake ulifanikiwa. Hataki mtu yoyote aseme kwa sababu yake alistawi.
Ndio maana unaona wengine ndugu wanakukataa.
Yes.
Hawakupendi bila sababu. Mwingine sasa, yani nimekuona tu najisikia kukuchukia. Wewe unajisikiaje? Ninachosema ni uongo?
Amen.
Nyumbani hawakuelewi na ulokole wako. Hueleweki, huna matokeo, huna chochote. Nisikilize mwana wa Mungu. Leo ndo ile siku ya mwisho tunafunga mjadala.
Amen.
Leo tunafunga nini?
Mjadala.
Nataka nikuoneshe mwanamke ambaye alikataliwa kwenye vipengele vitano. Halafu Mungu alipomtokea alikuwa jibu la vizazi vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema na mimi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Popote waliponikataa.
Popote waliponikataa.
Popote waliponikataa.
Popote waliponikataa.
Kuanzia jioni ya leo.
Kuanzia jioni ya leo.
Mimi nitakuwa jibu kwao.
Mimi nitakuwa jibu kwao.
Watayaona matokeo kwenye maisha yangu.
Watayaona matokeo kwenye maisha yangu.
Mwambie Mungu, omba hayo maombi sasa hivi kabla sijakupitisha.
Katika jina la Yesu. Kuanzia leo, mimi nitakuwa jibu katikati yao.
Mwambie nitakuwa jibu katikati yao.
Wataona matokeo kwenye maisha yangu. Kila nilipokataliwa, kila nilipotengwa, rapata ya manda.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Leo nataka tumwangalie Ruth. Nataka nikuoneshe vitu kwa Ruth ujue kwamba kuna wanawake waliokataliwa, lakini walifanya kitu gani na Mungu akaonekana kwao. Na sio tu akaonekana kwao, wakageuka kuwa jibu kwenye vizazi vyao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakupitisha kwenye mistari. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka ukielewe moyoni mwako, uruhusu moyo wako ukubali neno ambalo Mungu analisema.
Amen.
Unasikia ninachokwambia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba usome na mimi Ruth 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma kwa space.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona watu waliotoka kwenye mji mmoja wanaingia Moabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mzee anaitwa Elimeleki na mke wake anaitwa nani?
Naomi.
Naomi. Neno la Mungu linasema wakazaa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye yule baba akafanyaje?
Akafariki.
Naomba usisahau kwamba wametoka kwenye nchi yao wameenda Moabi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunamuona mwanamke ambaye ametoka kwenye Bethlehemu ya Yuda, ameenda kwenye mji mwingine, yeye pamoja na mume wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anapofika, nimekueleza sawa na neno linavyosema, alikuwa na mumewe na watoto wao wawili.
Amen.
Wakamaliza wale watoto wakaoa, wakamuoa Orpa, wakamuoa na huyo mwingine anaitwa nani? Ruth. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema yule baba akafa. Baada ya muda na wale watoto nao wakafanyaje?
Wakafa.
Wakafa. Kwa hiyo hapa tunamuona mwanamke aliyefiwa na watoto na aliyefiwa na mume akiwa ugenini.
Amen.
Ana mahali alipotoka. Ametoka Moshi, ameenda Dar kutafuta maisha. Ametambia Dar, amepata wakwe Dar. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ghafla mume anakufa. Ghafla watoto wawili wanakufa. Kwa hali ya kibinadamu huwezi kumwambia mwanamke kuna jambo jema Mungu analoliwaza kwake.
Yes.
Ni kama ambavyo kwenye maisha yako umekaa ukiona vitu vinakufa every single day. Unaona watu wanakukataa kila siku. Huyu ni mwanamke ambaye akiwa anaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu maneno, hawezi kumwambia Mungu maneno mema, kwa sababu anamwona Mungu amefanyaje? Amemuonea.
Amen.
Amemfanyia vibaya. Nimekueleza pointi ya kwanza, mwanamke ambaye anatakiwa kuwa jibu kwa vizazi, kati ya kitu cha kwanza Mungu atasababisha kitokee ni wewe kutengwa na watu, kama sio watu vitu, kama sio vitu mazingira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla huyu mama anaona hana kitu kwenye ule mji tena, anaamua arudi kule alikotoka. Wana wa Mungu, unaelewa midomo ya waja.
Naomba nikuambie kitu kimoja. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 3, naomba niwekee mstari. Wamoabi ni watu ambao hadi Mungu alikuwa hawapendi. Alitoa amri kwao. Nisomee huo mstari.
Mwamoni wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele.
Rudia tena, wala kizazi cha ngapi?
Cha 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama amejiingiza kwenye nchi ambayo Mungu hawataki. Maana Mungu naye anakuaga na noma zake ambazo hazieleweki. Mpaka kizazi cha 10 hakuna kuingia mbele zake. Sasa ghafla unamuona Naomi baba, sio tu yeye ana changamoto, kajiingiza kwenye changamoto nyingine. Kwa hiyo Mungu akimtazama Ruth, unasikia ninachosema?
Amen.
Akimtazama Ofra, hawataki kwa sababu sio kundi lake.
Amen.
Anamwangalia Naomi, hawezi kumsaidia kwa sababu kaambatana na watu wasiofanyaje? Asiowataka. Kwa unaona kitu cha kwanza ambacho huyu mama na wakwe zake wanakutana nacho ni laana ya asili ambayo Mungu aliweka mwenyewe, hawataki wa Moabu. Kwa hiyo unashangaa ghafla hawa wakwe wawili hawaelewi kitu cha kufanya kwa sababu hakuna mtu anayewataka. Na Mungu mwenyewe katoa agizo hadi kizazi cha ngapi?
Cha 10.
Kizazi cha ngapi?
Cha 10.
Unaona kukataliwa kumeanza mapema kabla hata hawajafunga safari kurudi. Kwa hiyo Naomi alikuwa anajua sina kitu, sina pa kwenda, ngoja nirudi tu wakanicheke. Wewe ulikataliwa na nani? Nilikwambia focus yetu hapa leo ni Ruth. Kwa hiyo anapofiwa na mume wake anaamua kuongozana na mama yake. Mama ameaga, mimi naondoka naenda. Siwezi tena kubaki huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee mstari wa 8. Ruth 1 mstari wa 8.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili.
Sasa Naomi amewaita wakwe zake kwamba sasa kama mnavyoona nilikuja kwa mbwembwe, mbwembwe sinazo na sitambi nazo. Mungu ameamua amenipiga alivyochoka kaniacha kama nilivyo. Si kama wewe ambavyo mpigwa. Upo hapa tu kwa sababu unampenda Yesu. Hautapata hasara.
Amen.
Haujajua tu vizuri Mungu alikuwa anakuandalia nini. Ila leo utalala kwa raha.
Amen.
Hey.
Amen.
Ukiwaangalia adui zako ukisema nyie nyie. Haya. Mimi nayekwambia ni mfano original wa hivyo vitu. Mimi baba hadi nyumbani kwetu walinikataa. Mama huwa anajuta kwa sababu naongeaga akiwa kakaa hapo, wala sio jambo la kuteta. Utasikia umeanza, namwambia naendelea. Sio naanza, nafanyaje?
Naendelea.
Naendelea. Wewe na mume wako mlinikataa nyinyi. Hivi tulipo tupo tuna ukikaa upande mbaya wa mlokole tegemea kutumika kama ushuhuda.
Amen.
Hey. Tena ukikaa upande mbaya wa mlokole kama mimi ambaye ni kichaa, wewe umekufa. Ili watu wajue hatutanii.
Amen.
Walinikataa kwetu nyumba nzima hadi kaka yangu. Mama naondoka na kuja, anafahamu. Akaniambia kesho utataja tena, nikamwambia sana mama. Tena somo ninaloongea la kukataliwa, wewe na familia yenu yote mtakuwa mfano wa kuigwa. Hamtarudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi na kaka yangu wote ni watumishi wa Mungu. Pastor Bishop Sanbela na mimi. Mama anasali kwa kaka. Kwa hiyo kwetu pale anakuja kutusalimia. Kwa hiyo saa nyingine anamwambia punga tu mkono wewe, hapa sio kanisani kwenu. Punga kwa chini chini, wewe sikuwa hii kanisa ulitaki. Sasa watoto wangu and everybody knows kwa sababu unaongea out of love.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yoyote ambaye alichangia hadi wewe kufikia hapo kwenye kukataliwa, alikosea sana.
Amen.
Alikosea Kwa sasa ingine utakuwa umsemi yeye, lakini ujumbe unafanania na yeye.
Sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama walitutesa waziwazi, Mungu lazima ajibu waziwazi.
Amen.
Kama walikukataa waziwazi, lazima uolewe waziwazi.
Amen.
Ulikosa kazi waziwazi, lazima upate waziwazi.
Amen.
Uliumwa ukaenda kwa daktari waziwazi, lazima leo upone waziwazi.
Waziwazi. Amen.
Tunaficha nini hapa? Tunachoficha ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umegundua wewe sio kichaa. Tulia hapo, tulia hapo vizuri. Leo Mungu lazima arekebishe hayo mambo.
Amen.
Nisomee mstari wa 8.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili.
Akawaambiaje? Naomi ana mauchungu hapo, nawaambia kafiwa na mume, kafiwa na watoto, hana mali. Kwa hiyo anaongea akiwa ana hasira sana. Mtu ambaye hana hela baba, usimlaumu majibu yake. Unajua kwa nini kazi maskini kuingia mbinguni? Gubu. Gubu. Unafanya dhambi ambazo tajiri hawezi kufanyaje?
Kuzifanya.
Kufanya. Ingawa naye anasema ni kazi kwa mali zake, lakini pande zote mbili ni tatizo. Unakuwa na hasira za haraka. Mfano kama hapo unaweza tu ukawa umechukia nimevaa wigi. Unaweza ukasema angishaua, jamani hebu niache. Hebu fanyaje?
Niache.
Leo jioni tu hapa dakika chache zao na utajishaua.
Amen.
Yaani hasa ile nguo mita ile unataka chini nishone nini? Nikate niweke usongo. Unaona yani ana dhambi hapo hapo alipokaa hapo hapo baba hapo. Ana dhambi kashafanya. Roho ya umaskini. Uchungu, gubu. Okay, lakini namuelewa. Lakini ni ngoja tuone, ngoja tuone. Nakwambia ngoja tuone. Labda sio mimi mama alinileta hapa. Kuna saa wazazi inabidi wakuletee mtu kutoka nje ambaye hana hasara. Mimi nakufumua afu Jumamosi wananipandisha ndege. Mungu awabariki viongozi wa mama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatujasoma hivyo mstari wa 8. Tumeshasoma twende, nendeni sasa mkarejee.
Nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi.
Mkwe wa kwanza kufukuza wakwe zake. Atawapa nini sasa? Twende.
Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliowafariki, na mimi pia.
Hao waliofariki. Nendeni kwenu. Bwana awatendee mema. Yaani hao mema mtachagua wenyewe yapi? Huyu mama kakataliwa na mfumo. Na yeye anakataa watu. Ndio maana mtu yoyote ambaye ana changamoto ya kukataliwa hajui kupendana.
Amen.
Yaani hapo una mawazo tu ya kwamba mimi ningetakiwa nitendwe na mama na baba. Sio wewe, tunaelewa hali yako mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu yoyote uliyekataliwa, hata ukiingia kwenye mahusiano, kijana anaweza akawa serious tu.
Amen.
Ukaambia afu acha uongo ujue. Kama unamaanisha nenda kwa mama, anaenda. Kwa nini umeenda? Wewe uliniambia naende kwa nani?
Kwa mama.
Mbona nimeenda sipendi? Unataka ukiniacha unizalilishe pakubwa zaidi. Jamani, kwani changamoto sio wewe. Ile hali imeshakaa sana. Huyu mama anasemaje?
Amen.
Anasema kama ninyi mlivyowatendea mema hao walio fariki.
Fariki.
Tuendelee mbele.
Na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe.
Kashawaozesha. Kawaozesha. Kwamba najua mtaolewa tena mkapate raha huko manyumbani kwa waume zenu. Kama mnavyoona mimi sina cha kuwapa. Ndio hivyo. Sasa unawaangalia wakwe wawili. Kuna Ofra na Ruth. Wote wanamwangalia mama mkwe wao. Wote wanamsikiliza mama. Wote wanajiuliza kwa nini unafanya hivi? Sasa utaona jinga na lenye akili. Utajitathmini mwenyewe, usiseme. Ukicheka tu nitajua wewe ulikuwa nani pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende.
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia.
Wanapaza wote wangapi?
Wawili.
Tunaanza kuona mtu anayemcha Bwana. Kumbuka kumcha Bwana ni tumaini imara.
Amen.
Angalia sasa ambapo hapo ndo tunaanzaga kuachana hapo nje ya panda.
Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwa nini kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakwe wote wawili wanamuonesha mama ao, mama, tunaweza kwenda na wewe. Mbona hili jambo sio baya kiasi hicho? Mbona linawezekana tu? Mungu anaposababisha mtu akataliwe, kinachomfanya Mungu aendelee mbele na mmoja na aachane na mwingine ni response unayoitoa baada ya kuona roho ya kukataliwa.
Amen.
Unafanya nini unapogundua sio tu mwanaume amekuacha? Bwana Yesu asifiwe, umebaki mwenyewe.
Amen.
Sio tu unalaana kutoka kwa Mungu, kusisahau Mungu hataki wa Moabu.
Amen.
Lakini cha tatu, anakataliwa na mama mkwe. Mama mkwe hamtaki. Anawaambia rejeeni. Neno Mungu anasema wote wanapiga kelele, woi, woi, usituache. Anawaambia sawa, ni kweli mnataka nisiwache. Sina watoto wa kuwapa. Hata nikisema nishike mimba usiku wa leo, siwezi kuzaa watoto wa kiume wakubwa wa kuwaacha.
Amen.
Mwanamke amchaye Bwana ni mwanamke wa aina gani? Nimekueleza, anakaa na Yesu hata kama haelewi kesho kuna nini, lakini swala kwamba Yesu yupo katikati na ameketi kwenye enzi, najua mambo yatakuwa nini sawa sawa.
Amen.
Angalia Ruthi anachojibu. Nisomee mstari wa 16.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe.
Ehe. Maana wewe na wewe.
Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Sema na mimi. Naye Ruthi akasema.
Naye Ruthi akasema, akasema, akasema.
Hilo neno akasema. Akasema. Huu mkutano sio wa kikundi.
Amen.
Huu mkutano ni wa mtu mmoja anayetakiwa kusema.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Mimi sio mtu ambaye napenda vikundi vya maombi sana kwa sababu vinahitaga matatizo. Mtakaa kwenye jumuiya na shida baba huwa inaanza. Wako wasichana 8 wanamuomba Mungu awape kazi. Wawili wanajibiwa, 6 hawajibiwi. Ghafla wale wawili wa Freemason, 6 ndio wana Mungu. Shida inaanza hapo. Unamuona Ofra na Ruth wote walitoa sauti, wewe, hey, twende na wewe. Baadaye udada kusikia kumbe mama mpango kutupa waume ana, mimi mdogo. Umsikii tena. Anaona hakuna kazi hapa. Bwana nikajichukulie kitu changu huku. Kwanza tunalaana kutoka kwa Mungu, tuendelee kulaaniwa tu. Lakini Ruth kwa sababu ni mtu anayemcha nani? Bwana.
Bwana.
Amekaa na Naomi, amemuona. Ameona utaratibu waliotoka nao Yerusalemu ya Yuda.
Amen.
Anamwambia usinisini kuache. Usinisini kuache. Pamoja na kukataliwa kote ulikokataliwa na ndugu, pamoja na kukataliwa kote ulikokataliwa na mifumo, pamoja na kukataliwa kote ulikokataliwa na watu, kuna kitu uliwahi kusema, hata iweje siachani na Yesu.
Amen.
Kwa nini ulisema hivyo? Kwa sababu Mungu anakusubiria wewe ili vizazi vyenu vijue yeye yupo.
Amen.
Hakukusudia wewe uwe hivyo.
Amen.
Hakukuzuilia ili uwe no, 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 no. Kuna mahali anataka uende. Anamalizia maneno pale.
Nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda.
Ehe. Nisomee mstari wa 18.
Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikaza nia. Ofra story yake inaishia hapo. Hana story Ofra. Arudi kwao. Ameshakata tamaa. Ni kama ambavyo wewe unajua kuna watu walikuwa wanampenda Yesu wameachana naye njiani. Kwa sababu gani? Waliona wamekataliwa kazini, wamekataliwa kwenye biashara. Hauoni maisha akiwa anaenda mbele. Stori zako ni zile zile, unakopa hapa unalipa hapa. Watu hawakuelewi unapenda. Kwa nini unapenda sana mambo ya kanisani? Familia yenu inakwambia achana na huyo Yesu, hajawahi kukusaidia. Niamini mimi, ulipatia sana kutokuachana naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona Ruth anakutana na changamoto ya kukataliwa nyingine. Mama mkwe hamtaki. Anakazana, anapita na hapo. Anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Amen.
Nisikilize mwana wa Mungu. Mungu alikuwa wapendwa wa Moabu. Lakini nini kilifanya akageuza jicho lake akamtazama Ruth? Kwa sababu Ruth alimtaja mahali ambapo hata Mungu mwenyewe hakuamini.
Amen.
Mungu, kuna watu baba wamekuja hapa, Mungu mwenyewe amini wapo. Anaangalia hivi bado kakaa. Hey, okay. Mungu ni Mungu anayejaribugi moyo.
Amen.
Neno la Mungu linasema wanaondoka wanarudi kule. Wanaenda mpaka Bethlehem. Naomi ana machozi kupita kawaida. Ana uchungu kupita kawaida. Wenzake wanampokea Naomi vipi? Maana ametoka na mume, wamesikia na watoto, anarudi yeye mwenyewe. Sasa huyu mama alikuwa na bitterness moja mbaya sana. Neno la Mungu linasema akaanza kulia. Nisomee mstari wa 20 na 21. Ruth hiyo hiyo moja.
Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara.
Niiteni Mara. Mwisho kuona watu wanakuambia uliyebarikiwa, achana wewe, waliobarikiwa wako kama mimi. Basi tu sina pa kufanya, watu wanajua mloko, lakini sitaki mimi. Yesu gani ananiacha nazeekea nyumbani? Yesu gani ananiacha mimi sina kitu? Yesu gani anisaidii? Natubu kila siku kama kuna mahali nimemkosea.
Mwanangu mmoja baba alikuwa anapita kwenye hiyo changamoto mpaka alioga ardhi. Alichota mchanga akajisugua nao, yaani labda kama kuna uchafu uliozidi. Baba ondoa haya mambo. Kitu gani hichi jamani? Kwa kitu gani kibaya? Mwingine wasichana wangu wengine baba anakutumia picha. Hivi mama, hebu nina kasoro gani? Mimi kasoro kweli nakuwa naiona kwenye picha. Lakini sio hiyo inayofanya asiolewe.
Amen.
Yaani mama unavyoniona mie. Issue sio hiyo. Mungu akitaka usubirie utasubiria.
Amen.
Maana wewe hakukuumba kwa ajili yako.
Amen.
Alikuumba kwa ajili ya vizazi.
Amen.
Na kwa sababu hiyo ndio maana leo anakuhudumia tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama unavyoniona mimi namwambia kweli nakuona binti yangu. Yaani mama vipi? Yaani James kashachochola. Kwani mmegombana? Hamna sababu ya msingi. Tunarudi pale pale, hakunaga sababu ya nini?
Ya msingi.
Mimi sielewi. Nimekosea wapi? Nimefanya nini? Ulijibu maswali vizuri? Ndio. Ukaitwa kwenye interview ya pili? Ndio. Umeitwa ya tatu? Ndio. Naomba nikueleze baba. Yaani Mungu akiwa hataki hiyo kazi, watakwambia mpaka wanakutumia barua na hawatumi. Hawatumi nakwambia. Tena ukizidi kuwasumbua na wanakwambia please wait. Jamani, bwana mliniambia napata nani offer letter ya nani, ya wapi? Umefuata principles zote? Ndio. Umeomba? Ndio. Umefunga hadi hapa. Kuna kitu kimoja ulikuwa ukijui. Neno la Mungu linasema, anasema, nisomee mstari wa 20 na 21.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamsikia Naomi maneno yake, lakini Ruth humsikii. Amenyamaza kimya. Sio kwamba hana uchungu ndani. Ruth ametoka kwenye nchi yao. Kitu kimoja alichokuwa nacho, aliamua Mungu huyu huyu wa huyu kichaa huyu, so called mama mkwe wangu, naenda naye huyu.
Amen.
Hajamjua vizuri.
Amen.
Mungu anapogundua umeamua kubaki naye hata kama umuelewi, lazima ajifunue mwanze kuelewana.
Amen.
Lazima ajishoie wewe.
Amen.
Lazima aseme sasa Moki, ule muda wa dunia kujua kwa nini walikukataa, umefanya nini?
Umefika.
Wanajuta. Nyumbani kwetu kuna siku naweza nikaamua niende tu nyumbani, mama mpo hapo nakuja. Mimi ndio yule. Moki, yani umeamua kuja kwenye nyumba yangu, nimefika mama. Hivi wewe mama, kwa nini kipindi kile mlikuwa mnaniambia mimi sina akili? Ananyamaza tu. Basi sawa. Kanisani kwangu na nyumbani kwa wazazi wangu sio mbali. Kwa hiyo naweza nikapita muda. Sasa hiyo ni familia yangu mimi, kwa sababu mamangu ameokoka, babangu ameokoka, kakaangu wote wako hivyo. Lakini unamwangalia huyu dada, anamwangalia mama mkwe, anagundua okay, hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Neno la Mungu linasema hivi, wanafika kule hawana kitu. Hawana hata hela ya kula. Wewe unalia sana mbele za Mungu, unafikiri wewe ndio wa kwanza kutokuwa na hela. Unafikiri wewe ndio wa kwanza kujaa madeni. Yaani unamtishia Mungu, usiponipa mkate nakufa. Afu asubuhi unasema leo ya mauti nenda. Nife sijaolewa. Yaani nife sina gari. Si ndio tunavyofanyaga?
Amen.
Asubuhi hutaki, jioni unataka. Neno Mungu nasema huyu dada anakaa na mama mkwe wake kwa sababu ya muda, anakaa na mama mkwe wake afa anagundua ya kwamba hapa tutakufa njaa, huyu mwanamke ana uchungu, bora mimi ambaye nina nafuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia mama, ngoja nitoke nikaokote okote. Ni mtu tuseme anaenda kwenye shamba la mahindi akaokote okote. Mtu ambaye walikuwa na mume ana watoto, mtu ambaye alikuwa ana mkwe mwenye mume na watoto, anaamua kutoka aende akaokote okote. Vitu vyote hivyo ni vitu gani? Vya kumuingiza kwenye process ya kuwa jibu. Mungu anakuacha kama hayupo. Unamuona amenyamaza. Unamuona anakuonea. Mungu, nimekosea wapi? Umefanya toba zote, nimekwambia somo la ulimi umefuatilia. Labda niliposengenya jana, labda nilipomsema au zile nywele za mwenzangu nilizomcheka. Unatubu. Baada ya leo utaelewa sana ulikuwa unatakiwa uelekee wapi.
Amen.
Neno la Mungu linasema anakutana na Boaz.
Neno la Mungu linatupeleka kwenye kitu kizuri sana. Yule mwanaume anamwangalia, anamshangaa Ruth. Anamuuliza umetokea wapi? Huyo ndo mwanamke ambaye Mungu alikuwa hamtaki. Nini kilibadilisha moyo wa Mungu aliposema Mungu wako atakuwa Mungu wangu? Ni kama wewe useme Mungu wa MTBC atakuwa Mungu wangu. Mungu wa baba yangu atakuwa Mungu wangu.
Amen.
Mungu wa mama yangu atakuwa Mungu wangu.
Amen. Amen.
Nini ambacho kilifanya Naomi akasogea na kilifanya Ruth akachelewa? Roho ya uchungu.
Amen.
Baada ya kukataliwa.
Amen.
Walipokukataa umezaa shida gani ndani? Inawezekana hiyo changamoto ya Mungu kukuingiza kwenye phase nyingine ya kukujibu ilitakiwa wewe imeshafika. Kwa nini imechelewa? Uchungu. Umewabeba watu moyoni. Unaona hapana. One day yes nitawanyoosha. Mimi wakati napita sikuwa nayo na ninawataniaga wazazi wangu kwa sababu ni wazazi. Nini kilizaliwa ndani yako baada ya kuona yule mtu ameondoka tena? Ile kazi nimekosa tena. Ngoja nikuoneshe mstari mmoja alafu tuingie kwenye maombi. Soma na mimi Mathayo, no Isaya. Ngoja tusome kwanza Isaya. Isaya 38 mstari wa 15. Nataka nikuoneshe kitu hapo.
Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu.
Kwa sababu gani? Uchungu sio sifa. Uchungu manake nini? Hujamsamehe Yesu. Unampenda lakini hujamsamehe. Yaani Yesu ndo ana makosa. Yaani wewe unaenda kama mfalme mwokozi. Yeye ndo amekukosea wewe kwa sababu unaona amekuonea. Kwa nini ulikuwa unaona kama amekuonea? Kwa sababu ulikuwa hujui anakutengeneza kwenye nini. Neno la Mungu linasema Ruth alikuja akaolewa na Boaz. Boaz ambaye alikuwa one of the richest guys pale mjini. Mungu alimtengenezea mtu ambaye huyo mtu alibadilisha maisha yao. Neno la Mungu linasema Naomi uchungu wote ulimwisha, hakuwa na yale maneno ya shombo tena. Anaangalia sema jamani, mwanangu Mungu amenipa raha. Maana anasema nifanye nini nipate kukutendea mema? Maana anasema Mungu amenijibu, amenipa mara 7 zaidi ya wale waliokufa. Bora walikufa walienda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba, Mungu amenipa neema ya kukaa sana na wajane. Wajane ni wanafiki. Mjane akiwa na njaa anasema mimi nawaza mkumbuka mpenzi wangu. Kuna namna ukishamsaidia akakasa anasema leo bora yule baba alikwenda. Ai, TV ningetoa wapi? Au bwabwa ningetoa wapi? Leo Mungu atakujibu, utashukuru wale vibichwa visahani walienda.
Amen.
Utashukuru zile kazi ulikosa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nilikuwa nasema hivi kweli katika uchaji na tena after Isaya na Yesu unamjua yule kaka. Nimeshakumbuka wewe ulikuwepo kipindi kile natamba naye. Mlevi baba. Mlevi baba kipindi hicho. Alafu nikawa nimepata kazi Tanga, Kashavala unafahamu ulishakuja nyumbani. Ile kazi nikawa nimefukuzwa. No, sasa nimefukuzwa, nimeresign. Na ni resign kwa sababu Bwana alinitokea zaidi ya mara 7 kwenye ndoto. Akiniambia rudi nyumbani una wito. Kwa mimi nilipoambiwa kuhusu wito, akili yangu haikuniambia kuna mateso kabla ya wito. Babu hata ya huyo kisahani kuniacha ni kwa sababu aliona nimekosa kazi. Pigo la ngapi hilo?
La pili.
Nikarudi nyumbani kwa sababu ya stress, nikawa nakula sana. Nikanenepa mara 3 ya hapa. Pigo la ngapi hilo?
La tatu.
Ningekuwa sio mnene ungesema nacheka watu wanene, mwenyewe unaniona. Pigo la 4 mama, nilikuwa sina hela ya mafuta na rangi 8. Hapa wa blue, hapa wa kijani. Ueleweki una uvilio wa damu. Nikaanza kujificha. Stoki. Utanialika kwenye harusi siji, nitavaa nini? Nitavaa nini? Matu wewe wa kweli, wewe hujapita kwenye wale.
Nimepita.
Kwenye vikao wewe ndo mfungua soda. Yaani mama unafikiri kwa napenda vile kuzunguka ile professional. Yaani umeshazoea choda. Ubwabwa. Kuna mtu anajua kupikia kuni kama mimi. Usituone leo hivi tuna mawigi, si tuna manini. Hii ni kazi ya Yesu tulipoamua kuwa wachaji wake. Na ndio atakachokufanyia wewe. Mungu atakupeleka mahali ambapo hakuna mtu angeweza kupeleka. Nini kilizaliwa ndani yangu? Uchungu baba. Naona mbona naomba. Hey, nanena kwa lugha.
Najifungia. Marafiki zangu wanajua wote, yaani ninachokwambia hawa kina Teresia, kina Pastor Mariam. Nimesoma na Pastor Mariam UD. Wanajua. Huyo kijana naye kashandanganya danganya. Nimemweka kila sehemu kwenye social media mama. Na comment my love. My love anakuta kwenye bendi anawapa watu pesa. Wapi papa? Huku mimi nasema atabadilika. Akubadilika. Alinizalilisha sana tu. Nikapata uchungu moyoni mwangu, nikasema Yesu mbaya, hanipendi. Kila siku alikuwa anakuja kuniambia kuna mahali nakupeleka. Haikuwa lugha rahisi ya kuielewa mpaka kwanza nilipoamua kuacha. Neno la Mungu nasema kwa sababu ya uchungu unaenda taratibu. Ndio maana vitu vyako vinakuwa so slow, vimechelewa. Sio kwa sababu Mungu alikuwa ili kongamano inawezekana baba amefundisha somo wiki mbili zilizopita utakiwa upone. Kwa nini umedelay hadi leo? Roho ya uchungu. Unaona Mungu hakupendi, sio kweli. Unaona amekuacha, sio kweli. Anakutengeneza kwa sababu kuna mahali lazima uende.
Amen.
Ifike mahali watu wakutazame waseme kweli Mungu anasaidiaga watu. Kweli Mungu anasaidiaga watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nyumbani kwetu ndio wa mwisho, lakini mimi siku hizi naheshimiwa.
Amen.
Hawawezi kufanya kikao hadi na mimi eti nifike. Mimi nilikuwa nawahi mama saa 11 huko pale kupika majungu ya ubwabwa. Unapika huku unanena kwa lugha. Nilikataliwa mpaka na marafiki zangu. Nikaanza kama nataka kurun mental. Nikikaa nao nawaambia, hey, mimi Mungu atanisaidia, najibu amen. Amen. Umeshawahi kuwa una rafiki yako ambaye ni BFF na yeye ana rafiki? Katikati ya send off yake akawa anasema nataka nimtambulishe rafiki yangu kipenzi ambaye amesimama, na mimi najiandaa kusimama. Nimelala kwa siku mbili baba. Namuandalia shughuli yake. Mimi napenda kweli mambo ya kupenda, napendana. Ndio mambo yangu, napenda kucelebrate watu, napenda. Ile ndo siku ambayo nilisema mimi nafikiri nina tatizo nisilolijua, ambalo lilikuwa ni lipi? Kuwa jibu kwenye vizazi.
Amen.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya neno.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante.
Mwambie, paza sauti ya shukrani, mwambie asante.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kusema nasi e Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako la wakati.
Naomba praise team tupande.
Asante Bwana kwa ajili ya uchungu unaoenda kuondoa leo. Asante Bwana kwa ajili ya kizazi ambacho umeenda kukitengeneza. Baba, tunakurudishia sifa na heshima na Amen.
Kwa jina la Yesu, amen. Kuna kitu kimoja nataka niseme na wewe jioni ya leo. Uchungu unafungua sana mlango wa nguvu za giza. Uchungu ndio uliofanya hiyo kazi ikachelewa. Kuna magonjwa nilikuwa nasoma kwenye Biblia nikashangaa sana. Daudi alikuwa anasema mifupa yangu imekauka kwa masumbufu. Kwa hiyo kuna watu unaumwa magonjwa kwa sababu ya nini? Uchungu. Kuna watu kazi zako zimekataa kwa sababu ya uchungu. Kabla hatujasimama kesho kujiweka wakfu sisi na vizazi, lazima leo mioyo yetu ikae sawa.
Amen.
Lazima yale maumivu tulionao yaondoke.
Amen.
Lazima wale kina kisani tuambie bye bye. Mungu amenipa mtu mwema sana.
Amen.
Anaweza kukuruhusu kuja kwenye huduma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona Mungu akishughulika na maisha yangu.
Amen.
Nimeona Mungu akibadilisha maisha yangu.
Amen.
Ni vile umechelewa kuniona. Ila hawa ni mashahidi wote, hadi mama na baba. Nini nilifanya cha kwanza? Nilisema inatosha. Leo nirudi msalabani tena. I'm emotional. Sio kwa sababu ya upako, ni kwa sababu najua nilipopita. Niliona watu wakinitoa nikiwa sina maana. Kuna siku tulienda kwenye michango mahali baba. Wakati mimi nakaribia kupewa mic nikasema nitasema chochote alafu nitaenda kutafuta hiyo hela. Wakapass mic. Wakaniruka. Nilizaa kitu kilichochelewesha mwendo wangu. Nikapata changamoto ya meno, nafikiri hata siye kuambia, nilikuwa na uvimbe huku chini ya meno. Nikapata changamoto ya ngozi. Nilikuwa sijui nini, kwamba Mungu akimtaka mtu anamuondolea watu.
Anamuondolea watu ili siku unaponyanyuka asiwepo atakayesema. Ndio maana kati ya nyimbo ambazo mimi huwa ninaziimba kila wakati, umeahidi wewe uniache hadi mwisho wa dahari, ulisema uniache, wewe ni Mungu siku zote, nami ninaiweka. Mwanamke anayemcha Bwana anabaki na Yesu hata akiwa hamuelewi. Nyinyi mmewezekana mmemfahamu Teresa akiwa amesogea. Mimi nimemfahamu naye tukiwa hatuna kitu. Inawezekana nyinyi mmemfahamu kaka, mimi namuita kaka, anavaa suti. Tulikuwa hatuna kitu. Kuna kitu kimoja tuliamua kubaki nacho, kinaitwa Yesu. Tulibaki na lugha tulizonena. Tulibaki na maombi tuliyokuwa nayo. Kama Ruth aliingizwa kwenye historia ya Yesu. Mungu alikuwa anapambania nini? Bibi aje awe bibi mwema. Nani aliyekuambia Mungu hawezi kubadilisha? Lakini ndani yako achilia huo uchungu. Leo ni siku ambayo mimina moyo wako mbele za Bwana. Nakwambia tunapomaliza hapa kuomba na dakika chache sana. Tunapomaliza kuomba, yoyote uliyekuja unaumwa na ule ugonjwa unaondoka, utasikia shuhuda hapa hapa.
Amen.
Kesho ni siku ambayo tunamwambia Mungu, nakupa kizazi changu, nakupa watoto wangu, nakupa moyo wangu, nakupa. Baba, siku ambayo mahari inaletwa kwetu, niliingia chumbani nikamwambia hivi, shetani sio Mungu. Nikamwambia shetani, ukikosea leo nikachumbiwa, sio nikaolewa. Uko mbali sana, huo ni muujiza wa baadaye. Leo ukikosea, hakuna msichana anayetamani ndoa ambaye hataingia.
Amen.
Na alikosea.
Amen.
Nilichumbiwa.
Amen.
Akakosea zaidi.
Amen.
Nikaolewa.
Amen.
Akakosea zaidi, nikazaa na mtoto.
Amen.
Bora angekosea vingine asinipe, nilipata baba. Mimi ambaye hakuna kwetu aliyekuwa ananipenda, hakuna aliyekuwa ananiamini. Marafiki baba wakafika kwenye hatua wananiomba ruhusa kuja kwenye ibada. Kwa sababu gani? Walinisema vibaya. Mimi nashangaa huwezi kumuomba mtu ruhusa. Nilifanya nini? Niliachilia. Mnyime shetani nafasi.
Amen.
Simama mahali ulipo. Nimekwambia unatakiwa ufanye nini? Mnyime shetani nafasi. Wapi panauma? Wewe inua mikono mbele za Bwana. Mimi sijui hadi leo, nilishangaa sana wakati nimekaa pale baba alivyosimama. Pastor Teresa ulikuwa unasikia nilikuwa nasema he. Kwa nini nilishangaa? Kwa sababu kitu Mungu alichoniambia atafanya ndio mstari wa kwanza baba unasimama unasema kwamba yale machozi uliolia hautalia tena. Yale magonjwa ulioyaona hautayaona tena.
Amen.
Nini nataka tufanye? Twende mbele za Mungu tukamwabudu. Halafu mwambie Mungu, leo ninaachilia uchungu. Wote walionikosea na achana nao. Wote walionisema vibaya na achana nao. Nimejua ni wewe ulisababisha. Nimejua ni wewe ulikuwepo.
Amen.
Nimejua ni wewe unataka kunipa hatua.
Amen.
Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana.
Amen.
Naomba watenda kazi tusambe kila mahali. Wakati unaachilia moyo wako, utashangaa na magonjwa yanakuachia. Uweza wa Mungu ni mwingi sana. Rakotaya, inua mikono yako mbele za Bwana. Wewe inua mikono yako mbele za Bwana. Manda kabaya katai. Redo bahande kebradia. Rako shanda brade. Yekoranda bradahaya. Riko bahaya. Yendoba sakataya. Baba, niliona ukinipitisha miaka mingi sana. Niliona ukibadilisha hali ya maumivu moyoni mwangu.
Ritobahandekeba yekosaya baha. Lakini jioni ya leo nimekuita tena Bwana, katika dakika hizi zilizobaki, katika muda huu e Bwana, nikuone ukipita tena kwenye mioyo yao, ile mizigo iliyoko ndani yao ikatuliwe kuanzia sasa, ikatuliwe kuanzia sasa. Yale mapito yaliyotengeneza uchungu, yale mapito yaliyotengeneza kilio, yale mapito wanaambiwa hawafai, wanaambiwa hawawezi, wanaambiwa hawana maana, na hivyo vitu vimewaumiza, vimewaumiza. Wengine ni kazi wamekosa, wengine ni ndoa wamekosa, wengine hawaelewi wanaenda wapi, wengine ni magonjwa Bwana yameharibu miili yao. Yesu, nina ushuhuda. Yesu, nina ushuhuda. Nilikuona wakati unanisaidia, nilikuona Yesu. My God, my God, my God. Ninaona roho ya maombi hapa ikiwa inakaa juu ya watu. Randoba rekaba. Naomba watenda kazi tusaidie watu. Watu ambaye anapata anasikia undani kulia, wala usinyamaze. Mwingine umepita ukazaa na mtoto, baba wa mtoto amekimbia, wengine dharau zimezidi. Ukiona mtu anapata shida mlete hapa mbele. Nilimwomba mama Rusa akaniambia wanaweza kuja hapa mbele. Wewe inua mikono, wewe inua mikono, wewe inua mikono. Yes. Baba, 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 Yesu, ule uweza wako harobaya rekabaya. Yes, yale machozi ya uchungu, yale machozi ya uchungu. Oh, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kila mahali wasaidieni walete hapa mbele, wasaidieni walete hapa mbele. We mlete tu. Ah! Ah! Wewe pepo, wewe uliyepita, umezuia hiyo ndoa, umezuia hiyo ndoa, umezuia hiyo ndoa. Arababa yakaba, we mweke chini. Baba, ile roho ya uchungu iliyofungua milango ya kutokuolewa, milango ya kutokuolewa, walete, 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 walete. Ninaona watu wengi wanahudumiwa. Haya baba, baba, haya baba, baba. Sema na mimi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya uchungu, mweke tu hapo chini.
Wewe roho ya uchungu, roho ya uchungu uliyefanya niende polepole, uliyefanya niende polepole, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Roho ya uchungu uliyefanya niende pole pole, uliyefanya niende pole pole, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Ulikuja na magonjwa, toka ndani yangu.
Ulikuja na magonjwa, toka ndani yangu.
Umefanya nichelewe mambo, toka ndani yangu.
Umefanya nichelewe mambo, toka ndani yangu.
Umefungua huzuni, toka ndani yangu.
Umefungua huzuni, toka ndani yangu.
Inua mikono yako. Baba, ukiona ndani yako unasikia kulia, we piga hilo yowe. Tuko hospitali. Baba, kila aliyeingiwa na roho ya uchungu kwa sababu ya mambo ya mahusiano, kwa sababu ya mambo ya mahusiano, kwa sababu ya mambo ya mahusiano, wewe wasaidia watu, msaidieni huyo dada hapo. Warada baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile roho ya uchungu waachie, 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 waachie. Umezaa kuto kupata kazi na ukata. Umezaa kuto kupata biashara na ukata. Umezaa magonjwa na ukata. Kila magonjwa ya tumbo, vimbe zimepotea. Ugonjwa wa magoti umepona. Mweke hapo chini. Mweke hapo hapo chini, huko mbele hakuna nafasi. Ninaona mtu ulikuwa una shida ya maumivu upande wa kulia, umepona. Kansa ya titi umepona. Pingili za mgongo umepona. Magoti umepona. Damu iliyokuwa chafu imesafishika kwa jina la Yesu. Kila mashetani yaliyofanya ujione umekataliwa, kumbe ni mpango wa Bwana. Hiyo hali imefika mwisho. Kila mtu aliyekuja hapa mbele, simama mahali ulipo. Wasaidie wasimame, anaweza kusimama. Ambaye hawezi kusimama mwache kwanza kidogo. Ulikuja unaumwa, utajichunguza sasa hivi, utagundua umepona. Usinyamazie huo ushuhuda. Mama, naomba uniongeze dakika 5. Asante mama.
Inua mikono yako. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimepona. Nimefunguliwa. Nimepona. Nimefunguliwa. Sema tena, nimepona. Nimefunguliwa. Nimepona. Nimefunguliwa. Sina uchungu tena. Sina uchungu tena. Sitakataliwa tena. Sina mashetani tena. Mimi nimeingia kwenye vizazi. Nimeingia kwenye vizazi. Mimi ni jibu la vizazi. Mimi ni jibu la familia. Milango yote, milango yote iliyokuwa inanisumbua, nimepona. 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 Nimepona kwa jina la Yesu. Amen. Uko hapa na hujaokoka. Hujaokoka, unataka kumpa Kristo maisha yako. Lakini kundi la pili, uko hapa ulikuwa umerudi nyuma. Ulikuwa unaona Yesu anipendi. Usitake kuangalia nani anakuangalia, hakuna atakaye kuuliza ulirudia nyuma wapi. Lazima tuweke mambo sawa na Yesu. Kesho ni siku nyingine ambayo nitakupa nafasi ya kuandika maombi yako. Kesho tutakuwepo hapa Mungu kwa habari ya vizazi. Uko hapa unataka kuokoka, njoo kwa Yesu. Ama ulikuwa umerudi nyuma, unataka kuweka mambo sawa, njoo kwa Yesu. Wala usijali wewe ni memba, watanionaje, wewe ndio unajua. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi akiwa anakuja. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Wala usikae ndani yako ulikuwa na uchungu na Yesu. Nimekueleza ulikuwa na hasira naye, hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Unaona kama anakuonea, njoo. Njoo tuweke mambo sawa. Njoo. Njoo. Usikae ukiwa una mahusiano naye mazuri, njoo kwake. Njoo kwa Yesu. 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 Endelea kuja, wala usijiulize mara mbili. Kwa namna moja uliwahi kumsemea maneno mabaya. Uliwahi kumtukana, ukasema wewe unipendi. Mimi nimekwambia nilichomwambia simuelewi. Lakini nini kimefanya uwepo leo? Unampenda. Unampenda. Unampenda yeye. Muoneshe unampenda tena. Njoo uweke mambo sawa. Nikurejeshe. Nikurejeshe. Anasema njoo. Njoo. Natamani nimalize, Roho Mtakatifu ananiambia bado, bado, njoo. Njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo mwanangu, mshangilie Bwana Yesu akiwa anaendelea kuja. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, usikae ulipo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mwana wa Mungu. Njoo kwa Yesu mwana wa Mungu. Ukifika wewe inua mikono yako. Inua mikono yako wakati wengine wanaendelea kuja, sema na mimi asante Yesu kwa ajili ya kunipenda. Asante kwa kunifia msalabani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mimi niwe wako na wewe uwe wangu. Dhambi isinishinde, mapepo yasinishinde, ubaya usinishinde. Nipe kutulia ndani yako. Kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo umewapa. Mungu, tunawafunika. Wakati nimesimama hapa, Baba alitamka akasema, neema iliyo juu ya madhabahu iwe juu yangu. Mungu, ninatamka maneno yale yale chini ya upako wa Baba, ya kwamba neema iliyo juu ya madhabahu ikawe juu yao. Wewe Mungu uliyewaimarisha miaka na miaka, waimarishe tena, wasaidie tena, wawezeshe tena, kwa jina la Yesu, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yao. Naomba nijue kama kuna utaratibu wa, naomba tutatoka kwa pale nyuma au wamfuate Ashayupi upande ule kule, naomba usogee upande ule kule. Yes, ili uendelee kukuombea na kukufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya baba na mama na nafasi walionipa. Kuna kitu kimoja nilimuomba mama mchana, nataka tukiwa tunatoka upewe karatasi la kuandika maombi. Hayo maombi yaandike leo leo ukifika nyumbani. Andika vitu gani kwenye familia yenu hauvipendi. Neno la Mungu linasema wakaiweka fimbo ya Haruni kwenye madhabahu, na jua lilipochomoza walikuta fimbo ya Haruni ndio iliyokuwa imechanua. Kesho ni siku yetu ya kuchanua sisi na vizazi vyetu. Kesho ni siku yetu ya kuchanua sisi na vizazi vyetu.